Zungumza Kaduguda, kuna vitu ambavyo ndani yake vina ukweli. Ni kweli kwamba kocha ukimpa muda wa kutosha kuweza kufanya baadhi ya machaguo ya wachezaji ambao wanataka ambao watafiti kwenye mfumo linakuwa ni wazo zuri sana. Ina maana hata ukitaka kumhukumu utamhukumu kwa 100% zote kwamba nimekupa hichi na hichi, lakini umeshindwa kufanya. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uondoke. Lakini ukitazama kwa siku za hivi karibuni, Simba wamekuwa wanaajiri makocha katikati ya msimu. Kwa mfano tazama mtu kama Didier Gomes da Rosa alikuja tayari msimu unaendelea na alikikuta kikosi cha Simba wakati Simba wana struggle, wanataka kutengeneza timu ya ushindi. Yes, Sven alikuwa amepita ametengeneza msingi ambao ni mzuri, lakini tazama Didier Gomes da Rosa jinsi ambavyo aliingia na kwenda kuweka kitu chake peak vertical line, ule mstari mnyoofu wa Da Rosa ulikuwa ni superb, yani mpaka kesho mpaka kesho kutwa. Mimi Da Rosa ni moja kati ya makocha ambao nawahusudu. Lakini kitu kingine, tayari alikuwa analijua vizuri soka la Afrika na ana uzoefu wa kushinda baadhi ya vikombe. Sasa tukija kwa mtu kama Pablo, tayari upo kwenye kipindi ambacho una struggle hapa, timu imetolewa sijui mashindano ya klabu bingwa, afu umemfukuza Da Rosa, umekwenda kumchukua kocha ambaye anatoka Europe, halijui ndio ya halijui soka la Afrika hata kidogo, sababu amepita sijui Getafe.
Ni mara yake ya kwanza katika kufundisha soka Afrika.
Getafe sio hawashindani kuchukua ubingwa wa La Liga wala Europa League wala Champions League. Amekwenda Saburtalo Tbilisi, Georgia. Georgia ukiniambia timu kubwa ni Dynamo Tbilisi, ndio timu kubwa ambayo imekuwa inaonekana kwenye Mayuropa. So hata huko hakukaa muda mrefu akaondoka. Amekwenda sijui huko Asia, hakushinda chochote. Kwanza ni kocha ambaye hana uzoefu wa kushinda vitu vikubwa vikombe, lakini pia halijui soka la Afrika, afu unamleta katikati ya msimu, tegemea kwamba kutakuwa kuna kustruggle. Lakini kitu kingine, huyu kocha wakati anapewa mkataba alipewa malengo na akakubali kwamba timu inabidi ifike nusu fainali ya shirikisho, timu ikifika utapata bonus hii na hii, akakubali.
Yes.
Pia tunataka ubingwa wa ligi. Simba wakafanya inavyowezekana, wamemchukua mpaka Chama, wamemrejesha Chama, sio mwezi Januari. Ni moja kati ya usajili ambao ulikuwa ni mpya ambao hakuukuta.
Yes.
Tunaweza kusema Da Rosa maybe alifeli kwa sababu Chama hakuwepo na Miquissone, lakini yule Chama ameletwa, sio tumeona pia anacheza baadhi ya mechi chache. So kuna vitu ambavyo unaweza ukamhukumu Pablo.
Ni wazi kibarua cha Pablo kipo rehani.
Kwangu mimi kiukweli, tactically kuna vitu vingi amekuwa anapwaya, kuna sehemu pia anafanya vizuri. Game na Orlando Pirates hapa Bongo, he should have done better. Simba alitakiwa kushinda goli nyingi. Game ya jana pia anakwenda na defensive minded players watatu, viungo watatu, hauoni utelezi katikati ya uwanja, una Rally Bwalya yuko benchi, anaingia mpira unabadilika.
Yes.
So tactically pia kuna mapungufu ambayo yapo.
Nikikwambia tu beti anabaki anaondoka, wewe utabeti wapi?
Sasa mimi sio viongozi wa Simba, itadepend na wao wanataka nini, lakini kwangu mimi Pablo na Simba haviendani.
Yes. Chota mihela kupitia simu yako ambayo unatumia na mtandao ambao unatumia. Naomba.